E bwana, mambo vipi? Of course huko poa, huku mambo ni moto. Leo ni birthday ya shemela wetu, shemela wa taifa Romy3D. Huyu ni mchumba wake na dada yetu Shilole. Tunafahamu kuwa wawili hawa wamevishana pete ya uchumba siku kadhaa zilizopita na sasa ni wachumba na mapenzi yao ni moto moto. Kila mtu ana shauku ya kutaka kujua nini kitaendelea baada ya wawili hawa kuvishana pete ya uchumba. Lakini katika siku hii ya kuzaliwa ya romy3D, mchumba wake ambaye ni Shilole ameandika waraka mrefu sana, na waraka huu ukiwa unasisitiza kuwa amechelewa kukutana na bwana huyu na hakutegemea kama angeweza kurudiana tena na mchumba wake huyu, na anajilaumu kwa nini hakumsubiri siku zote ili warudiane na mapenzi haya yaendelee kushika kasi. Katika waraka alioandika dada yetu Shilole ameandika waraka mrefu na unasema hivi: laiti ningejua kuwa ningekutana na huyu kaka tena, my photographer, ningekaa na kumsubiri na nisingepita kwenye mikono ya waliopiga danadana moyo wangu na kunichukulia poa. Hapa moja kwa moja nadhani anamaanisha yale mahusiano yake ambayo aliyapita hapo awali kabla hajarudiana tena na huyu mchumba wake ambaye ni romy3D. Ameendelea na kusema hivi: ninaomba nikiri, umenifanya nijione mpya, wewe ni tafsiri halisi ya mwanaume. Hayo ni maneno ya Shilole. Ameendelea kusema, macho yangu yalifumba kutolijua hili mapema, ingawa juhudi zako kimapenzi kwako zilikuwa bayana mno. Wanasema muda. Neno hili la muda ameliandika kwa herufi kubwa kwa kuonyesha msisitizo kabisa. Ameendelea kusema, huamua na angalia nguvu ya sumaku la penzi lako limenisaka na kunirejesha tena himayani kwako. Naomba nikiri kuwa sitaki mwingine tena zaidi yako. Acha tujiishi na tujifurahie. Bahati nzuri tuna nguvu ya kutafuta na kila mtu ana security na kipato chake, hata ulimwengu upinduke, sitapepesa macho yangu wala kufikiria mara mbili. Bado nitachagua wewe Romy, my photographer. Hayo ni maneno ya Shilole ambayo maneno hayo mtu yoyote akiyasikiliza lazima yamvutie, hususan wapenzi. Kuambiana maneno kama haya ni kawaida. Je, Shilole maneno haya ameyasema kutoka moyoni mwake ama ni drama tu za wasanii kama watu wanavyosema? Ameendelea kusema mtaani watu wanaongea mengi, lakini kilichoshangaza ni jinsi walivyomzungumzia na walivyozungumzia pete. Kiukweli hawajui ukweli na hawakujui wewe. Maana mimi ninayekujua nitathamini jitihada zako za kuitafuta pete ili ambayo kiukweli wala hata sikuhusika na sikujua kama ungenivisha. Walichokijua kuhusu wewe ni kwamba wewe ni mwanaume ambaye huwezi ishi maigizo kama wao. Asante. Hayo ni maneno ya Shilole. Ameendelea kusema kwa kuweka azimio la penzi letu mbele ya watu, maana tumejua rangi halisi ya watu wetu kwenye hili. Jamani, hapa nimekita manuari yangu. Huyu ndiye anayenifaa, wala sihitaji mwingine wa aina yeyote. Kubwa zaidi, my special photographer is a December man. Sijui mnaelewa how much we brand. Hayo ni maneno ya Shilole. Anaendelea kuwauliza mashabiki zake ni kiasi gani anampenda huyu mtu na wao anaomba wamuelewe. Mwishoni amemalizia happy birthday to you my moon and light, kisha akaeka viimoji vya keki na viimoji vya kopakopa, mwishoni kiimoji cha ua. Hayo ni maneno ya Shilole ya kumtakia mpenzi wake huyo ambaye kwa sasa ni mchumba wake siku yake ya kuzaliwa. Katika waraka huo tunafahamu lazima watu watoe comment mbalimbali. Katika comment hizo ni pamoja na Esma Platnumz amekomenti hivi, hawa wapenzi wetu huwa wanatuzoom tu, baadaye utasikia hivi, kwani una Angaika nini? Hayo ni maneno ya Esma. Shilole akaja kumjibu, muombe mwanamke mwenzio, hata nyinyi mnaolewa na kuachika kila siku, kwa kuwa hamjulikani tu, sisi mambo yetu yapo wazi, ndio maana. Shilole amejibu hivyo kutokana na wao kuwa wasanii mambo yao yanajulikana, lakini watu wa kawaida nao wanaachika japo hawafahamiki. Aunty Ezekiel amekomenti emoji vya kopakopa na Shilole akamjibu kwa maombi mazito, na watu wengine wakatoa komenti zao pia kutokana na waraka huo wa Shilole aliyomwandikia mchumba wake Romy3D. Pamoja na hayo lakini, Jacqueline WOLPER naye ameandika maneno fulani hivi ya kumpongeza Shilole na kuwataka watu wasiingilie mahusiano hayo. Jacqueline WOLPER ameandika hivi: mapendo ni kiungo muhimu kwenye maisha, so mwenzio akiwa kwenye mapendo mtakie mema tu, amani inakufanya unakuwa mpya mtoto kila siku, hupati nafasi ya makunyanzi ya stresi. So ukipata wa kukupenda mpende. Pendaneni, pendana shoga yangu Official Shilole, pendana mpaka tukuone mwehu. Hayo ni maneno ya Jacqueline WOLPER akimwambia Shilole, kisha akaendelea kusema happy birthday shemeji yangu, damu yangu, naomba ukawe mfano kwa vijana wengine kupitia hili. Kikubwa ni upendo, maneno achia wasio na kazi. Enjoy your day, na wapenda sana. Kisha akaandika Romy3D, akaeka emoji cha ua, kiimoji cha za box la zawadi, kiimoji cha love na kiimoji cha 100%. Kisha akaandika mambo yafuatayo, akaweka namba 1 heshima, namba 2 upendo wa kweli, namba 3 jicho kwake tu, namba 4 ndoa fasta, namba 5 hili ni jembe ng'ang'ana kivyovyote mtoto wa Tanga na kuamini usiniangushe, akaweka vimoji vya kucheka mwishoni. Na Shilole akaja kucomment akamwambia piga kelele kwa Maijaki, limeisha hilo. Na wengine pia wakatoa komenti zao pamoja na posti hiyo aliyoiposti Jacqueline WOLPER. Kama kawaida watu kwenye comment, wengine wakakomenti kuwa hakuna lolote, wengine wakasema wataachana tu. Hayo ni maneno ya watu tunafahamu kila siku, lazima katika mapenzi watu wa komenti hivyo kuwa mtaachana tu, na wengine wakidai kuwa hakuna cha ndoa hapo, tumechoka na drama zenu. Wewe unahisi ni nini? Mapenzi haya yatakuwa ndio mapenzi ya kweli, yatadumu ama ni drama tu? Au unahisi Shilole ataachana tena na Romy3D kama alivyoachana na Uchebe ambaye alikuwa tayari ni mume wake, alivyoachana na Nuhu Mziwanda? Maana saizi katika penzi hili watu wengi wanasisitiza kuwa liwe ni la mwisho, wamechoka kumuona Shilole akitangatanga katika mahusiano tofauti tofauti. Kama sasa ameamua kutulia na huyu Romy3D, na kutokana na kwamba hawa mahusiano yao yalikuwa toka zamani na sasa wamekutana tena, basi wakatulie, asihangaike tena Shilole. Watu wamedai hawataki kutambulishwa tena mchumba mwingine. Utaniachia maoni yako, wewe unaonaje? Je, ni sahihi kwa Shilole anachokifanya? Je, ndoa hii itakuwepo kweli ama mahusiano haya yataishia tu juu kwa juu? Utaniachia maoni yako nami nitayasoma. Kumbuka tu hii ni Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa heri.